Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ala man wala, amma ba'du. Mheshimiwa Sayyid Ahmad Ahmad Alwi Al-Muhajiri, mgeni wetu, Mheshimiwa mjumbe wetu baraza la mashehe mkoa wa Dodoma Sheikh Said Rajab, Mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya hii ya Kondoa Alhaj Sheikh Hamisi Haji Nchalo, Mheshimiwa mjumbe wetu wa halmashauri mkoa wa Dodoma Mwalimu Hamisi Kisome, Mheshimiwa Sahibul Maqam, ndugu yetu mwenyeji wetu, ambapo sisi bila yeye tusingekuwepo hapa, ni kwa mahaba yake na raghba zake kutualika kama ndugu zake, Sheikh Bashir, mjumbe baraza la mashehe wilaya ya Kondoa, lakini ndio shekhe wa kata hii ya Kinyasi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya ya Kondoa, Waheshimiwa wajumbe baraza la mashehe wilaya, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri BAKWATA wilaya, pia mheshimiwa jirani yangu, rafiki yangu, mtoto wa Sharifu, utashangaa jirani yangu sikae naye Dodoma. Maana ulipo tupo. Yeye anajua tunakaa naye wapi. Walillahi alhamdu. Na ni mara ya pili tunakutana tena katika hadhara za Dodoma. Mara ya kwanza tumekutana kwa Sheikh Saidi Rajab pale Ilazo, na leo tumekutana Kinyasi. Maimamu wote mliohudhuria, walimu kiongozwa na Sheikh Ndoro yupo hapa, lakini mudiri wetu wa pale kama sikosei madrasatu Siraju El Munir pale Masange tunaye hapa ndugu yetu Sheikh Suluta tunaye hapa, kina baba na kina mama na wanahabari pamoja na wanafunzi, nirudie kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika kama semavyo Sheikh wa Takhmis, au imezoeleka kusema kuitwa Tayyibul Asma, kwamba lisani anhasir sifati mukassir. Sina namna ya kuelezea hadhira hii na baraka pamoja na kheri zilizopo, lakini chini ya qiyada Alfadila Sayyid Ahmad Ahmad Alwi Almuhajiri, tumuombe dua sana huyu mzee. Mungu ampe umri na afya njema. Anajituma, anajitoa, anatuthamini sana, anatupenda sana. Mwenyezi Mungu akubariki, akupe umri na siha njema. Ndugu zanguni, haya ndiyo mahaba ya Mwenyezi Mungu na Nabii Muhammad kwetu. Hadhara hii Imeenea neema na kilichofanyika ambacho ni sunna. Ni nukuu maneno ya al-Imamu Rahil Sharif Muhammad Said al-Bid miongoni mwa mihadhara yake aliyokuwa akihutubia jamii kwa anwani semayo bi'thatu rasuli minna wassalatu alayhi sunna. Ni kweli kutumilizwa Nabii Muhammad kwetu sisi ni neema, na maneno haya yanathibitika ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu aliposema laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum, kwa hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini pindi alipomtuma mtume anaotokana na wao. Bi'thatu rasuli minna wassalatu alayhi sunna, aliposema Mwenyezi Mungu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kisha akatuhabarisha isitosheke tu salatu ala nabi ikafanywa na Mungu na mtume tu ikawa kafa, lakini khairi hii na baraka ya kumswalia Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu na yeye akatuamuru kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, eni ninyi nanyi mliomwamini Mungu, sallu alayhi, mtakieni rehma Nabii Muhammad, wasallimu taslima, na msarende kwake, mumtakie amani Nabii Muhammad. Kama hapa tulivyoona namna gani anavyoswaliwa mtume Nabii Muhammad, hata ikafika mahala Sharifu amefika kule na kushika dufu bila kujijua. Haya ni mahaba ya Nabii Muhammad, si yeye alichokifanya, si yeye, ni namna yalivyosheheni mahaba ya Nabii Muhammad ndani ya nafsi na moyo wake. Ni mnukuu mheshimiwa mmoja ambaye tulikuwa naye hivi punde, lakini katutoka, sio kafariki dunia, katutoroka. Mwenyezi Mungu ampe umri. Mheshimiwa Umari tulikuwa naye hapa. Mheshimiwa Sharifu, yule kijana wenda wazimu wake anaujua, lakini upo kwenye dini na upo kwenye mahaba ya Mtume Muhammad. Si mtu wa fujo, hamdhuru mtu, lakini ukitaka kudhuru mchezee Mtume Muhammad. Kwa hiyo tunamuita ni majidhubu, ni mtu amejadhibika kwa ajili ya Mtume Muhammad, na yale mnayomuona ni mahaba ya Mtume tu yanamjaa mpaka anakuwa kama haielewi, hajitambui. Maajabu ya kijana huyu, akikuona leo hata miaka 70 atakuja kukuzungumza we fulani. Nimemshangaa leo nipo hapa, nimekutana naye katika hadhara ya mahujaji kwa almarhum mzee wetu Sheikh Kwiva, akantaka nimpe pesa kidogo, nikampa 10,000 akakataa, 5,000 akakataa, nikampa shilingi 200 akapokea na akaniombea na dua. Kwa hivyo zile pesa alizokuwa amepewa za makaratasi, kisha akarudi akasema nipeni pesa. Yale anaona sio pesa, anataka ile pesa ya kahawa. Kahawa sio 10,000 wala 2,000, ni shilingi 100 na 200. Sallu ala nabi. Mheshimiwa Sayyid Sharifu, Hadhara hii inajieleza yenyewe, hadhira hii inajieleza yenyewe na inajitafsiri. Sema msemaji, laisa shay'un yasihu fil adhhani idha ihtaja an-naharu ila dalil. Sasa dalili gani wataka kwamba uelezwe faida na dalili ya kumswalia Nabii Muhammad? Haya tunayoyaona yakifanywa na mashekhe wakubwa ni dalili ya kufaa mambo haya na kwamba mambo haya yana asli. Nimalizie tu maneno yangu kwa kumkot ndugu yangu Sheikh Bashir, shekhe wetu wa kata hii ya Kinyasi, mwenyeji wetu, aliposema hadhara hii umehudhuria watu wengi, na anasema kabla ya hadhara hii alikwenda kwenye kaburi la shekhe wake, shekhe wetu na mwalimu wetu almarhum Shekhe Ramadhani Musa Sungu, akamwambia shekhe, naomba uje kwenye hadhara yangu, na mengine anayo hajasema, aliyoyaona atajua mwenyewe, siri yake yabaki kwake, lakini nasema mimi kwamba almarhum Sheikh Ramadhani Musa Sungu amehudhuria. Asingehudhuria mimi nisingekuwepo, asingehudhuria Sharifu usingempata, kwa sababu sisi tulikuwa ni katika vipenzi vya Sheikh Ramadhani Musa Sungu. Lakini Sheikh Ramadhani Musa Sungu mwenyewe anajitafsiri hapa hapa, anajitafsiri kwanza kwa kuwepo wewe mwenyewe kama kijana wake, mwanafunzi wake, ambapo katika ile Ali Badawi Day waliokuwa wanaifanikisha kwa kiwango kikubwa ni wewe mwenyewe, na wewe ulikuwa ni katika bakora au fimbo za Sheikh Ramadhani Musa Sungu, akikuagiza, akikutuma, akikuelekeza, akikwambia panga unapanga, tukaribishe unatukaribisha. Sasa baraka zake na kheri na karama zimekuenea.
Amin. Amin.
Msemaji mmoja anasema almar'u dhaifun fil hayati wa innani dhaifun kadhalika tanqadhi al-amaru fa idha aqamtu fa inna shakhsiyati au shakhsi bainakum wa in rahaltu au wa idha rahaltu fasurati tadhkaru. Mtu siku zote katika maisha ni mgeni. Si tumeambiwa na Mtume, kun fi dunya ka annaka gharib. Mtu siku zote katika maisha, na mimi pia vile vile ni mgeni, umri utamalizika. Fa idha aqamtu fa inna shakhsi bainakum, nikiwepo basi utu wangu mtauona mbele yenu, nitafanya haya na yale. Alipokuwa Sheikh Sungu tulikuwa tunashirikiana haya na yale. Wa in rahaltu fasurati tadhkaru, wa idha rahaltu fasurati tadhkaru, na nikiondoka basi picha yangu inabakia kuwa ni kumbukumbu. Picha ya Sheikh Ramadhani Sungu ni wewe Sheikh Bashiri, ipo hapa tunayo, yupo Sheikh Ramadhani Sungu. Sheikh Saidi Rajabu yupo Sheikh Ramadhani Sungu. Sheikh Ndoro yupo Sheikh Ramadhani Sungu. Sheikh Suluta yupo Sheikh Ramadhani Sungu. Wa halu majara. Wa idha rahaltu fasurati tadhkaru wa laysa tadhkaru. Haya uliyosema Sheikh Bashiru ni sahihi kabisa, kwamba Sheikh Ramadhani Musa Sungu naye kahudhuria, kwa sababu na yeye alikuwa anajisema kwamba yeye hasemi, lakini anataka ajisikie. Na mara nyingi hivyo alikuwa akikusimamisheni mseme ili ajisikie. Sasa hivi sasa alikuwa anajisikia yuko hai, sasa hivi anajisikia amekufa. Hii ndo tafsiri yake, huu ndo kurasa wake, na hichi ndicho kibla chake.
Nakushukuru sana kwa kutukaribisha katika hadhara hii, na Mwenyezi Mungu aidumishe kwa baraka ya mabwana hawa waliohudhuria hapa, na hadhara hii izidi kumea, kunawiri na kung'ara. Na mara nyingine tena basi viwanja hivi visitoshe, tukae mpaka Migombani kule, kwa baraka ya khalifa wetu mkuu hapa wa Tariqatu Baalawi Tanzania, Sharifu Ahmad Ahmad Alwi Al-Muhajiri. Mimi niseme tu khairul kalami ma qalla wa dalla. Msemaji mmoja anasema idha tamma aqlul mar'i qalla kalamuhu. Sasa mimi sije nikajieleza kama ndugu yangu Umar, pamoja na kichaa changu hiki kichaa cha kusema. Nakushukuruni sana, nimefurahi sana Sheikh Bashir, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Lakini kabla ya kumkaribisha Sharif, niseme neno moja tu. Hivi tumefanya hadhara hii, Sheikh Bashir katuandalia vitu vizuri, tumekula nyama nyingi alhamdulillah, na tumepita pale wali mwingi, tumesikia harufu unanukia. Tuondoke hivi hivi tu? Embu naomba nijibiwe, tuondokeni hivi hivi? Naam, tuache athari. Mashekhe wamesema tuache, Sharifu kasema tuache athari. Athari gani tunaiacha? Tumjengee nyumba? Tuache athari kwa sababu kunasomeshwa. Msikiti tunauona huu bado kabisa, sijui tumelana vizuri, au tutasubiri kila siku wafadhili waje Waturuki watufanyie kama vile? Tufanye sisi. Swadaka bora ni ile unayoianza afu mtu anakuja kuijaziza.
Hii ni Mtoro TV.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.